Mbegu hizo za kienyeji zilikuwemo zinaitwa Kaitampunu, lakini zilishambuliwa sana. Zilikuwemo Ruguna, zilikuwepo Rusura, zilikuwepo Mabale, hizo zote zimeharibika sana. Kwa hiyo hizi mbegu tunashukuru sana kwa watafiti wetu kwa kutuletea hizi mbegu nzuri ambazo kama mkulima mwenzangu jinsi alivyozungumza kwamba mhogo mmoja tu sasa hivi unaweza ukajaza dumu.
Nilikuwa naenda ninakagua ambayo tunapalilia, unakuta yameoza kweli, lakini hizi mbegu ndio maana nimekazia kupalilia palizi nyingi ili kusudi nipate manufaa zaidi ya mihogo hizi na kuona huu ugonjwa wetu nilikuwa bado sijawahi kuona. Hizi mbegu ndio zinatupa manufaa, tuendelee kuzitumia wananchi, na washauri wote tuunganike kwenye kilimo hiki ili tupate faida nyingi.
Unakuta matawi yanakauka juu, chini yako kichimbo unakuta mihogo kama vile zimeoza, pengine zinakuwa kama mizizi mizizi sana. Lakini nilivyoona hii mbegu naona iko vizuri kwa sababu inazaa sana na bado inakuwa haijaoza. Yale matatizo ambayo nayaona kwenye mbegu za asili ambazo nilikuwa nikilima mwanzo sio kama nilivyoona hapa, kwa sababu ninavyoangalia mihogo hii haina haya mafundo mafundo. Halafu hata ninapoivunja hivi sijaona ugoro ugoro.
Kwa sababu tungewaletea bila kuona, tunasema tunazimwaga labda pale kwenye kata, tunajua ni watu wachache ambao wangekubali. Tunakumbuka historia tulivyokuwa tunafanya wakati ule wa mkombozi. Tulipata shida sana kuja kuwaletea mkombozi. Mnakumbuka? Watu wengine walikuwa wanakimbia nyumba zao, wanajificha. Lakini baada ya kuona matokeo tulikuta watu wanafurahi.
Mbegu zile zile za zamani zilizochoka. Na ndio maana wataalamu wako hapa kwa ajili ya kutusaidia tuweze kupata mbegu ambazo zitatusaidia kupata chakula cha uhakika, lakini pia kitupatie na chochote mfukoni. Mfuko wewe mororo, wewe mzito. Hautaweza kupata mfuko mzito wa mhogo wa mwaka wa 70. Tuko pamoja wakulima?
Ndio.
Kwa hiyo tuendelee kupokea hizi teknolojia, tuendelee kutoa ushirikiano wa kutosha kwa wataalamu wetu ambao wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto ambazo tunakumbana nazo za sasa, ambazo tunajua tuna changamoto za magonjwa ambayo yameshambulia sana mihogo ambayo tunaijua huko mtaani.
Naitwa Innocent Nditabula, ni mtafiti wa mihogo kwa zaidi ya miaka 20 katika kanda ya Ziwa. Jambo la msingi katika mihogo ni kutumia elimu bora na hasa hasa mbegu bora ambazo zimefanyiwa utafiti. Mbegu zetu kama unavyoona zinavumilia magonjwa, zinavumilia wadudu, hali ya hewa, pia zinazaa vizuri. Tumeona wastani wa Tanzania uzaaji wa muhogo ni tani 10 kwa hekta au chini hapo, lakini mihogo yetu inakwenda mpaka tani 20, 25. Kuna TARICAS 4 tumerekodi mpaka tani 50 kwa hekta. Hatuweki mbolea, ni kwa kufuata nafasi za kawaida. Kwa hiyo inaonyesha wazi ni kwamba mkulima akilima kwa kutumia utaalamu, hata bila kutumia mbolea anaweza kupata kipato kizuri sana akitumia mbolea ambazo mbegu ambazo tumezitoa kutoka utafiti.